Chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu. Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu. Kuna waliotangulia ukawapa kwa muda mwafaka, na mimi nasubiri muda wangu utafika tu. Kuna waliotangulia ukawapa kwa muda mwafaka, na mimi nasubiri muda wangu utafika tu.
Na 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 nasubiri, nasubiri,
Baada ya kusubiri wimbo wa Nasubiri, wimbo wa kwaya ya Serious Gospel. So hii ni kwaya ambayo sasa hivi huu ni wimbo wao wa pili kutoa kama solo, niseme ni band, na sisi Masifa tumeuleta kwa sababu tumewahi kupublish kwenye social media zingine zetu kwamba kuna wimbo ambao tunatarajia kusikiliza au na kwenda kutoka, na huu ni wimbo unaitwa Nasubiri. Nasubiri ni wimbo ambao watu wengi walikuwa wakiniulizia na wakituulizia tutumie link, tutumie link, lakini ulikuwa bado hujatoka. Nikwambia kwamba tusikilize na kutizama kupitia Masifa Entertainment kwamba wimbo huu sasa hivi ni masaa 14 toka wimbo huu utoke. Sasa nikualike ambao tusikilize kupitia Masifa Entertainment kwamba ukiingia kwenye YouTube andika Serious Gospel, ukiandika hivyo utakwenda kutizama wimbo. Na mimi sasa nikwambie tu kitu kimoja nitakufanyia, ni kuwekea linki ya wimbo au YouTube channel ya Serious Gospel, kisha wewe utakwenda kuangalia hapo. Mimi nimesikiliza wimbo kama unavyosikia title ya wimbo unasema nasubiri, nasubiri. Ndio maana wanasema hivi jinsi nilivyo nina imani. So mambo ni mengi sana ambayo yamezungumziwa. Msipeni nikumalizie uondo au uzuri wa wimbo huu, nikualike, nikupeleke mara moja kwenye YouTube channel ya kwao Serious Gospel. Na ukisikiliza jina la Serious, wanakuambia yani wako serious kabisa na kutumika kazi ya Mungu, na ndio maana wanakuambia nasubiri, na sisi tunasema nasubiri, na wewe pia uende ukabarikiwa na wimbo. Nitajaribu kupita kwenye comment kwa sababu watu wengi hapa nikiangalia likes za video hii kwa masaa 14, ukiangalia likes za video hii ni takriban watu 413 ndo wamesha like. Comment ni 20, ni 120. Mimi napenda kusome ni hone ni jinsi gani watu wamebarikiwa. Rezo Birganine anasema hivi, wimbo unafariji kila wakati, Mungu awabariki na alinde vipaji vyenu. Ni kweli, ukitizama wimbo huu watu wengi au ambao wameimba wimbo huu ni vijana wadogo sana ndo wameimba wimbo huu, na mimi pia sisi watu wa Masifa Entertainment tumebarikiwa, lakini ni wengi sana. Huyu ni mmoja kati ya wenzangu anaitwa Ildefonse, yupo Marekani. Yeye amesema hivi, Mungu awabariki, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wimbo ni mzuri sana na unagusa mioyo, unafariji na unatupa matumaini ya kusubiri yale tuyombayo kwa Mungu. Watu ni wengi wamecomment. Ukisikiliza kila mtu anakuambia wimbo unafariji, na mimi nataka wewe uende kusikilize, ambao unisikilize kupitia Masifa Entertainment, uende ukasikiliza wimbo, usikie ni jinsi gani wimbo huu utakufariji wewe unayonisikia. Anasema huyu ni nani? Sister Joy amesema nini yeye? Amesema haleluya, Mungu awabariki kwa kazi njema. Amena sana. Ni wengi. Huyu naye anaitwa nani? Nitasoma message ya mwisho au comment ya mwisho. Watu ni wengi sana. Hapa kuna Zaina wangu amesema nini? Amesema Mungu, amesema amina, Mungu awabariki sana. Deborah GM amesema nini? Ongereni sana, wimbo uko vizuri sana, Mungu awabariki nyote, amina. So mimi nisiwachoshe kwa kusema sema sana, kwa kuambia mambo mengi, uende ukausikilize na kuwekea link hapa chini. Tafadhali nenda kusikiliza, na kwa kupata mengi zaidi uweze kusubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment ili uwe unapata yote ambayo yanakujia kupitia Masifa Entertainment.
nasubiri, na wewe subiri, na wewe subiri tu, muda wako utafika tu, wala usikate tamaa, wala usikate tamaa, wanakuona